Mungu wangu na mfalme wangu, nitalitukuza jina lako daima na milele. Mungu ni mkuu, anastahili kusifiwa sana. Ukuu wake hauwezi kuelezeka. Matendo yako yatatukuzwa kizazi hata kizazi. Watu watatangaza matendo yako ya enzi. Watanena juu ya utukufu na fahari yako, nami nitatafakari matendo yako ya ajabu. Watu watanena juu ya matendo yako ya kutisha, nami nitatangaza ukuu wako. Watatangaza sifa za wema wako mwingi na kuimba juu ya uadilifu wako. Mungu ni mwema na mwenye huruma, hakasiriki ovyo, alijaa upendo mkuu. Mungu ni mwema kwa wote, ni mwenye huruma kwa viumbe vyake vyote. Ee Mungu, viumbe vyote vitakushukuru, nao waaminifu wako watakutukuza. Watanena juu ya utukufu wa utawala wako na kutangaza juu ya enzi yako kuu. Ili kila mtu ajue matendo yako makuu na fahari tukufu ya utawala wako. Utawala wako ni utawala wa milele, mamlaka yako yadumu vizazi vyote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Katika joho lake.
Kristo sharti atawale mpaka Mungu atakapowashinda adui zake na kuwaweka chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Maana maandiko yasema, Mungu ataweka kila kitu chini ya miguu yake. Lakini maandiko yasema, kila kitu kitawekwa chini ya miguu yake. Ni dhahiri kwamba Mungu haingie katika kundi hilo la vitu, maana yeye ndiye anayeviweka vitu hivyo chini ya Kristo. Lakini vitu vyote vitakapowekwa chini ya utawala wa Kristo, ndipo naye mwana atakapojiweka, ndipo mwana wa mtu atakapojiweka chini ya Mungu aliyeweka vyote chini ya utawala wake, ili Mungu atawale juu ya vyote.
Katika mwanao mpendwa Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na dunia. Uvijalie viumbe vyote vipate uhuru na uviwezeshe kukutukuza na kutumikia enzi yako milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Tutasali sala ya kuombea mito ya kiroho ya Papa Benedikto wa 16. Padre ataanzisha na sisi tutaendelea.
E Baba, uamshe ndani ya waamini wako miito mitakatifu ya upadre na utawa.
Ili kuimarisha imani na kulinda uzuri wa kumbukumbu ya mwanao Yesu Kristo kwa njia ya kutangaza neno lake na kutoa sakramenti ambazo hufanya upya waamini wako. Utupe watumishi watakatifu kujongea altare yako, ambao ni waangalifu na wenye kuheshimu Ekaristi Takatifu kama zawadi kubwa ya Yesu, ukomboa ulimwengu. Kwa huruma yako uite watumishi ambao kwa njia ya sakramenti ya kitubio wataeneza furaha yako na msamaha wa watu. Ee Baba, ulijalie kanisa lako lipokee kwa furaha roho ya mwanao na kuwa waaminifu kwa mafundisho yake. Kanisa lako litunze miito ya wale walioitwa kwa maisha ya wakfu ya upadre na utawa. Waimarishe maaskofu, mapadre, mashemasi na watawa wote wa kike na wa kiume waliojitoa kwa maisha ya wakfu. Pia uwaimarishe wote waliobatizwa kwa jina la Kristo, ili wawe waaminifu katika utume wa huduma ya kutangaza Injili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Bikira Maria, Malkia wa Mitume.
Utuombee.
Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na ya damu yako, tupate daima kuona neema ya ukombozi wako ndani yetu.